Kutokea.
This is a true story which happens in our country.
Naamini tulioko hapa katika walio wengi hamwezi kujua historia.
I believe among us, you can't understand this history.
Mimi nakumbuka nilikuwa bado mdogo, lakini nilikuwa najua hiyo kwamba Tanzania tumewahi kuingia katika vita na nchi ya Uganda.
But I remember I was still young, but I was in good understanding. As Tanzanian, we became in battle in country of Uganda.
Wangapi waliwahi kusikia story hiyo?
How many have heard this?
Hakuna anayejua historia hiyo? Jamani, hamsomi historia.
Don't you read the history?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nyerere na Idi Amin walikwenda tofauti.
Our late President Nyerere and Idi Amin.
Idi Amin alikuja akaivamia Tanzania.
Idi Amin came to arrest Tanzanians.
Alipoivamia Tanzania, kukawa na vita kati ya Tanzania na nchi ya jirani ya Uganda.
When he came to Tanzania to arrest, it became a war between Tanzania and Uganda.
Watanzania tukaingia katika vita na Uganda.
We as a Tanzania, we became in war with Uganda.
Tulipoingia katika vita vile,
And when we enter in that war,
Idi Amin akawa akiomba misaada sehemu mbalimbali.
Idi Amin was just beggar. He was a beggar from help from many countries.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini akaomba kwa rafiki yake mmoja, kwa rafiki yake wa Gaddafi
And he asked help from his friend Gaddafi that he can help him,
ili aweze kumsaidia atume wanajeshi na vyombo vya vita.
that he can send arms and the all things that he can fight.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini katika vita vile wa Tanzania tunamshukuru Mungu, Bwana alitushindia.
But in that war, Tanzania, we thank God that God fight against us.
Tukaishinda ile vita.
We become a warrior.
Wale maadui kutoka Libya, wale wanajeshi kutoka Libya
The enemy, the army from Libya, which came to help Idi Amin Uganda, that Idi Amin can fight against us.
ambao walikuwa wakija kumsaidia Idi Amin ili Idi Amin aweze kupigana na sisi, Bwana akafanya njia, wakaingia katika mikono za marafiki zetu wa Tanzania.
God do a ways. They enter in the arms of Tanzanians, and when the secret being known,
Ile siri ilipofahamika, wale wanajeshi wakapotezwa,
that arms they were kept away.
wakatoka wakitoka kule wakifikiri wanakwenda Uganda,
They came from there to came to Uganda,
lakini wakashtukia wametua Tanzania sasa.
but in bad luck they find themselves they are in Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wakashikwa mateka,
And they came as they catch it as slaves.
wakawa mateka wa Tanzania.
They were slaves to Tanzanians.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo hawakwenda tena kutoa msaada kwa yule ambaye
They don't go to Idi Amin to help him, one whom they desired to help him.
walikuwa wakimlenga. Kwa hiyo ikawa aibu kwa ndugu yetu Gaddafi kwamba kwa nini ndugu yangu wewe unamsaidia mtu ambaye ni nchi mbili zinapigana, waache wapigane wao, atakayeshinda ni yeye.
It was very bad to our friend Gaddafi that it is the two countries fighting. Let them fighting. One who win, okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndivyo ilivyokuwa hata kwa jeshi la Washami, ndivyo ilivyokuwa kwa jeshi la Washami.
Likewise, it happened to them. Likewise, it happened to the armies of Syria.
Ni mfano mzuri sana.
It is a good example.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Washami wakashtukia tayari wako mikononi mwa adui zao.
The army of Syria, they find themselves they are under the hands of Israelites.
Mtumishi wa Mungu Elisha
When the son of God Elisha prays,
alipoomba afungue macho wale watu,
when he prayed, that God opened their eyes.
walipofunguka yale macho wakajikuta wako katikati ya maadui.
When their eyes were opened, they find them that they are between the arms of Israel.
Kwa hiyo tayari ni mateka.
They are now slaves.
Mfalme wa Israeli sasa anamwangalia Elisha kwa sababu anamjua hakika huyu ni mtu wa Mungu.
The king of Israel looked at Elisha because he knows that he is a man of God.
Analolisema linatoka kwa Mungu, analolisema linatoka kwa yeye aliyeziumba mbingu na nchi.
In the things which he took, it comes from God. Things which he said, it comes from one who created his heaven and the earth.
Na alikuwa akimheshimu sana mfalme.
And he obeyed himself, of course.
Yule mfalme alipata siri ya kumjua Elisha kwamba Elisha ni mtumishi wa Mungu, ni mtu wa Mungu ambaye Mungu anafunua siri zake kwake.
And the king knew a secret to understand Elisha, that Elisha is the son of God, that Elisha is a man of God, whom man revealed the secret in him.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndipo Elisha, ndipo mfalme wa Israeli akamtazama Elisha akamwambia, je, hawa watu niwafanye nini?
Elijah and the king of Israel, and he looked at Elisha and he took to Elisha, may I kill them?
Niwapige? Kwa maana kwamba awaue.
May I kill them?
Akarudia tena mara ya pili, niwapige?
He goes second round, may I kill them?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mstari ule wa 21 ndio utaona maneno hayo.
Verse 21.
Anasema, naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, e baba yangu, niwapige?
As soon as the king of Israel saw them, he said to Elisha, my father, shall I strike them down?
Akarudia tena, niwapige?
Shall I strike them down?
Lakini mtumishi Wa Mungu Elisha akamwambia, usiwapige.
He answered, you shall not strict them.
Tazama, walikuwa mateka mwako mpaka wamefika walipoweza kufika.
Rule they are your slaves until here they are.
Usiwapige, wape chakula wale washibe, na halafu waache waende zao.
Don't kill them. Give them the food that they can be full, and now leave them to go.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kulipiza kisasi, kisasi si juu yako.
Don't revenge. The revenge is not yours.
Na hapa ndipo paliposimama neno la Mungu kwamba ndugu yangu, kisasi si juu yako.
And here is where I stand, that my friend, revenge is not yours.
Adui yako anapoingia mikononi mwako, anapoletwa mikononi mwako na Bwana, usimdhuru, usilipize kisasi.
Your enemies, when he came to your hands, when he was bring by God in your hands, don't strict him. Don't revenge.
Kisasi si juu ya wewe, kisasi ni cha Mungu yeye aliye juu.
Revenge is not yours. Revenge by God himself only.
Mtendee mema, mfanyie mambo mazuri, mpe hata yale ambayo hakutegemea kwako kwamba angeyapata.
Do good for your enemies. Do good for your enemies. Give even things which he don't even think that he can get to from you.
Ndugu yangu, ndipo utakapopokea thawabu mbele za Mungu.
My friend, that in that way you will get blessing.
Hapo utapokea nguvu ya Mungu, kwa sababu adui yako mfanye kuwa rafiki yako.
In that way you will get the power of God, because your enemies, make him as a friend.
Hakika Mungu atakufurahia na Mungu atakupenda.
Yeah, surely God will be proud of you. God will love you.
Hebu tazama, kama Mungu angejenga uadui na mwanadamu, mwanadamu angekuwa wapi leo?
Look here. If God may be revenged by human being, where man could be today?
Mwanadamu angekuwa wapi dakika hii? Wewe ungekuwa wapi leo kama Mungu angelipiza kisasi juu ya maisha yako?
Where would you be today if God would revenge for you?
Hebu tafakari maisha yako.
Try to think your life.
Ni mangapi mabaya ambayo umeyatenda kwa ajili ya Mungu?
How many things bad have done against God?
Ni dhambi ngapi ambazo umezitenda mbele za Mungu?
How many sins have you sinned before God?
Je, Mungu amefanya nini kwako?
Which God has done to you?
Mungu amelipiza kitu gani kwako?
God, does he revenge it to you?
Amekutazama na kukutendea mema.
No. He has looked up upon you and do good for you, because God loves you.
Bado Mungu anakupenda pamoja na jinsi ulivyo, pamoja na dhambi zako na dhambi tulizo nazo, lakini Mungu bado yuko pamoja na sisi.
Even what you are, even your sins, your deeds, but God is still being with us.
Mungu bado anatupigania.
But God is still fighting for us.
Mungu bado anatupenda.
But God still loves us.
Ndugu yangu, usilipize kisasi.
My friend, don't revenge.
Kisasi sio juu yako.
Revenge is not from you.
Kisasi si mpango wa Mungu.
Revenge is not a plan of God.
Kwa mtu aliyeokoka, kwa mtu anayemjua Kristo, kwa mtu ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, si mtu wa kulipiza kisasi, si mtu wa kunena mabaya kwa mtu mwingine, si mtu wa kuwaza yaliyo mabaya kwa mtu mwingine.
For one who has been saved, for one who understands Christ, for one who received Christ as the Lord and the Savior of his life, is not a man of revenge. Is not a man of doing a bad thing to people. Is not a man who thinks a bad thing to the people.
Atendewapo mabaya, yeye hurudisha mema, na Mungu hujishughulisha pamoja naye.
When they did bad to him, he do good for them. And God, and he deal with him.
Ndugu yangu, hebu tangu sasa, tarehe ya leo na siku ya leo, badilisha maisha yako, badilisha mtazamo wa maisha yako, badilisha mwenendo wako, nenda pamoja na neno la Mungu linavyosema.
My friend, from today, this day, and this day, change your life. Change how you live. Change your attitude. Go according to the word of God says.
Usiwe wa kulipiza kisasi katika maisha yako.
Don't be a man of revenge in your life.
Mtazame Yesu Kristo, mtazame Bwana Yesu.
Look upon Jesus Christ. Look upon Lord Jesus Christ, one who died on the cross.
Yesu alikufa msalabani, hakutazama dhambi zetu.
You don't even look our sins.
Yesu akaacha utukufu mbinguni, akaacha mambo yote mbinguni, akachukua muda wake akaja duniani ili apate kunikomboa mimi na wewe, ili tukapate kukaa pamoja naye.
Jesus lived the glory from heaven. He lived all goodness in heaven. He took his time and he came in heaven that he can save me and you, that he can sit with him.
Biblia inasema katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 14 mstari wa kwanza na kuendelea kwamba usifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, maana nyumbani mwa Baba mna makao mengi.
The Bible told us in the book of Luke, chapter 14, and verse 1 and 14. Don't be afraid in your heart. You love God and believe me also. Because in my Father's house there is a many cities.
Katika mbinguni yapo makao mengi ambayo Mungu ameandaa.
In heaven there is a many cities that which God has prepared.
Biblia imesema makao yale ni mengi sana, ni mengi sana.
The Bible told us that that city, it is a many, it is a many.
Na akasema kama sivyo ningeliwaambia, ningeliwaambia, nimeliwaambia, lakini naenda kuandalia.
And he said, if it is not this, I could tell you, I could tell you, I could tell you, but I go to prepare.
Ni maneno ya Yesu aliyoyasema yeye mwenyewe akiwa duniani, akasema lakini
This is the word of Jesus himself, told himself, he was in his life, but I go to prepare.
naenda kuandalia. Anasema makao yale ni mengi sana, hata akasema kama ingekuwa sivyo nisingewaambia.
And he said that that city is a many city. And it is not, I could not talk.
Ina maana mbinguni kusingekuwa na makao, Bwana Yesu asingetuambia, Bwana Yesu asingesema, lakini yeye anasema kwa neno lake,
In other way, in heaven, if there is no city, God, he could not told us. Jesus could not told us. But Jesus told For the human being.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndugu yangu, mimi huwaga nikisoma neno hili huwaga na tafakari.
My friend, when I read this way, I just try to meditate.
Miaka mingi imepita, miaka ni mingi imepita, wanadamu wamekuwa wakija na kutoka, wakija na kuondoka.
It's a many years past. It is many years past. And the man they came and they go out. Man they came, they go out.
Je, huko mbinguni
How about that in heaven?
makao ni makao ya namna gani yataweza kututosha sisi wanadamu?
That seat, how big it is that it can be fit for us.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema katika kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo atasimama mawinguni, wale waliokufa katika Kristo, wale ambao wamekufa wamelala katika mauti, ndio watakaoanza kuisikia ile parapanda ya Mungu.
Because the Bible told us, by came to Christ, he will stand in clouds, and the one who died in Christ, and the one who died in Christ, they were one be one to heaven, and they will be resurrected.
Watafufuliwa, Biblia inasema watavishwa mwili mpya,
They will have a new. The world will release other people, and they will go to live in the city of heaven.
na hao wote wanakwenda kuishi katika makao ya mbinguni. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Yesu anasema makao ni mengi, makao ni mengi sana.
Jesus said, the city are made. The city are made.
Tutajifunza siku nyingine kwa habari ya somo hili.
We will learn another day about this section.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndugu yangu, nikutie moyo, nikwambie jambo leo asubuhi ya leo kabisa kwamba ndugu yangu, usiwe mtu wa kulipiza kisasi.
My friend, let me encourage you. Let me tell you this this morning. My friend, don't be a man of revenge.
Elisha akamwambia mfalme, usiwapige, usiwadhuru, wala usiwaharibu, kwa sababu walikuwa wako mikononi mwako,
Elijah told the king, don't strike down. Don't strike them down. Don't even kill them, because they are in your own hands.
walikuwa wako mikononi mwako, ungeweza kuwafanya kitu chochote ambacho unaweza kuwafanya.
They are in your own hands. You may do whatever you want for them.
Lakini akamwamuru wape chakula wale washibe na kusaza, halafu waache waende zao.
But he commanded him to give them a food that they can be full, and they can be full and let them go.
Ndugu yangu, adui yako
My friend, your enemies, doing good for him.
mpe chakula. Yule anayepambana na wewe mpe chakula, mpe kile ambacho unaona kinamstahili, kilicho kizuri, kilicho kizuri ndio mpango wa Mungu.
One who fight for you, give him food. Give things which you see that is equal for him. Things which is good. It is a plan of God.
Usimrudishie ubaya adui yako ambaye anapanga mabaya juu yako.
Don't revenge. Don't revenge for your enemies. One who planned bad plans for you.
Adui yako mrudishie yaliyo mema.
Your enemies, do good for him.
Ndivyo neno la Mungu linavyosema.
This is how the word of God told us.
Biblia inasema waliporudi kwa mfalme wa Washami, akaona yale yaliyotokea.
The Bible told us, when they back to their king, and he saw how it happens.
Mfalme wa Shamu akashangaa, akaogopa, akasema, hakika nasema sitarudi tena kufanya vita na wana wa Israeli, sitafanya vita tena na wana wa Israeli.
The king of Syria won and afraid and said, surely I will never fight again with the people of Israel. I will never fight again with the people of Israel.
Akawa kimya. Neno tulisome katika ile ule mstari ule wa mwisho wa 23.
And he quiet. Let's read it in the last verse.
Anasema basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao, na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli.
So he prepared for them a great fast, and when they had eaten and drunk, he sent them away, and they went to their master. And the Syrians did not come again or raid into the land of Israel.
Vikosi vya Washami havikurudi tena kwa wana wa Israeli.
This army never came again.
Ikawa ndiyo mwisho, kwa sababu wameona, wamejifunza.
It was an end because they have saw, they have learned.
Ndugu yangu, adui yako aliyepanga mabaya juu yako, utakapomtendea mema na kuhakikishia hatarudi tena kwako, hatajipanga tena kufanya uadui kwako, kwa sababu yale uliyomwonyesha kwake ni silaha moja ambayo imemchoma.
My friend, your enemy who are planted bad for you, when you do good for him, I assure you, he will never come again to you. He will never let himself to do a bad for you. Because the one which you do to him, it is a big and which you have used to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Simama na Bwana, simama na Mungu, fuata neno la Mungu linavyosema.
Stand with God. Stand with God. Follow how the word of God commands you to do.
Mungu atakupigania, Mungu atakuwa pamoja na wewe, Mungu hatakuacha uhangaike, kwa sababu wewe ni taifa lake, kwa sababu wewe ni Myahudi wa leo, ni mwana wa Israeli wa leo, ambaye Mungu atafunua siri kwa watu wengine wa ya mabaya yanayokuja kwako, yale mabaya ambayo shetani ameyapanga juu yako.
God will fight for you. God will be with you. God will never forsake you because you are his nation. Because you are a Jew of today. You are a son of the Lord today. Which God, he revealed a secret to other people. That bad which came to you, that bad which is Satan plans upon you, there is a one whom don't know.
Yupo mtu ambaye humjui au unamjua, atakuja kukwambia siri za adui yako,
Maybe you know. He will come and give the Will fight with you.
Yesu atakulinda na magonjwa.
Jesus will protect you from the disease.
Yesu atakulinda katika kila ubaya ambao shetani amepanga juu yako.
Jesus will protect you in every bad which Satan plans for you.
Simama na Mungu.
Stand with God.
Tusimame.
Let's stand up.
Please, naomba tuimbe wimbo wa kuabudu.
First thing, let's have one worship song that we can call God, God who always deal for us,
Tumuite Mungu. Yeye Mungu anayejishughulisha nasi. Yeye Mungu ambaye yuko pamoja na sisi. Yeye Mungu ambaye si Mungu wa visasi.
God who is God of revenge, God who loves us,
Yeye Mungu anayetupenda sana, ambaye anajishughulisha na sisi, ambaye ni mlinzi kwetu.
God who always deals with our life, one who is our keeper, He is with us.
Yeye yuko pamoja na sisi. Ndugu yangu, usikate tamaa na wala usiogope, na wala usiogope, usiogope ndugu yangu.
My friend, don't be afraid. Don't be afraid. Don't be afraid. Don't be afraid.
Yesu yuko pamoja na wewe.
Jesus is with you.
Mwanatheolojia mmoja aliwahi kuniambia akasema kwamba neno la usiogope katika Biblia limeandikwa mara 365.
The one theologian, he told me, the word don't be afraid in the Bible, it is written 365 times.
Sijui mimi sijawahi kukagua nikaona, lakini yeye akasema kwamba limeandikwa mara 365
I don't know because I don't look. But he told me that it is written in the Bible 365 times,
sawa sawa na siku za 365 za mwaka.
like every day in the year.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa maana kwamba inamaanisha kwamba kila inapoamka, inapoanza siku, neno la Mungu linatuambia usiogope.
In other means, it is what I mean. Every day, the word of God told us, don't be afraid.
Unapoamka asubuhi, hebu sema kabisa ndani ya moyo wako kwamba usiogope, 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 kwa maana Mungu yuko pamoja na wewe.
When you wake in the morning, don't say yourself in your heart that don't be afraid, don't be afraid, don't be afraid, because God is with you.
Usiogope neno lolote, usiogope jambo lolote.
Don't be afraid everything. Don't be afraid everything.
Wewe mtegemee Bwana Yesu.
Depends on God himself.
Mungu yuko pamoja na wewe.
God is with you.
Ndugu yangu, nataka nikwambie, hebu fikiria afya uliyo nayo imetoka wapi?
My friend, let me encourage you. Try to think. Your health you have, where does it get?
Ni kwa nguvu zako au ni kwa kipaji chako?
Is it by your power?
Ni Mungu mwenyewe.
It is by God.
Kwa hiyo nakwambia leo, usiogope, usiogope, kwa maana Mungu yuko pamoja na wewe.
So I told you today, don't be afraid. Don't be afraid. Because God He is with you.
Kwa hiyo sasa usiogope,
So today, don't be afraid.